Samahani kwanza mzee, kwa sababu mimi nasikia tu msitu wa Devinar, sijui Devinar, utakuwa kuna usalama kweli?
Na
Kwa sababu wengine hatujazoea masuala kama hayo ya kupishana kupishana.
Hapana, pale usalama ni mdogo sana, inatakiwa kuwa makini, maana wa msituni wa hatari, unatisha. Kijana, si unajiamini?
Kwa hiyo nataka kuniambia wanafunzi watakuwa hapo sehemu salama au ndio watakuwa majanga kama ulivyosema kuwa huo msitu hauna usalama hata kidogo?
Tutafanya utaratibu tu, tutaenda katika miungu ya kijiji chetu na nyie mtamshukuru Mungu tu. Najua wewe ni mwalimu, umezoea tu kushika machache sio machaki, lakini utapambana tu huko huko. Wewe ni mtoto wa kiume, kasa.
Okay, sawa, ila asante sana, tunakushukuru sana kwa kutupokea, kwa sababu pale chuoni kama nilivyojitambulisha, mimi ni lecturer, nimekuja na walimu wenzangu ya, ila mimi ndio lecturer na tunashukuru sana.
Nashukuru sana kijana, nashukuru sana.
Na pia Naomba kama kuna vitu huku vijijini labda ili ujipake ili ukienda huko kwenye Devinar iweze kukusaidia. Tupe
Kijana, tutakapokutana moja kwa moja
Kitu gani? Basi.
Tutatoa moja kwa moja hivyo vitu.
Basi watiwe, basi hawa watiwe, hata sio mbaya, watiwe hiyo dawa.
Mzee.
Hapana mzee wangu, wala tusihangaike na hivyo vitu.
Na mimi mwenyewe si support kabisa vitu kama hivyo mzee.
Inahitajika kweli, maana ukienda huko kichwa kichwa utarudi hauna kichwa.
Asante mzee wangu. Chukue baraka kwanza. Asante mzee wangu.
Haya haya kijana, safari njema kijana.
Asante.
Haya, tutakutana, nitawapa taarifa mimi mwenyewe.
Basi sawa mzee wangu.
Haya vijana,
Asante sana mzee.
Tuache.
Haya poa. Safari njema kijana.
Sawa mzee.
Sijui ndo mesa mwa kijiji sijui mesa.
Baki salama sana mzee wangu.
Haya haya haya, safari njema.
Tuweze kuonana. Toa lecture.
Haya haya, poa. Devo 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 devo, jina la kike kabisa.
Asante mzee. Kachupa kachungwa moja.
Hapa chukua, unakufa unakufa mpaka uje ujipange siku nyingine.
Bandu
Mbalala.
Bandu,
Mbalala.
Mwenyekiti, umeniita na bila shaka nimeitikia wito kwa wakati.
Sasa kamanda, kweli nimekuita, nataka kuanzia sasa hivi upite kila mji, uitishe vijana wote waje tukutane kwenye kauwanja ketu pale tunapokutanaga. Kuna changamoto natakiwa tuwafikishie wana kijiji.
Bandu, jamani, asanteni kwa itikio. Hichi kikao nimeambiwa na mwenyekiti niweze kuwaalika. Kuna kikao mwenyekiti amekiandaa cha kuja kusikiliza kama wananzengo. Kwa hiyo si punde mwenyekiti yumo njiani anakuja, sivyo ningependa kama tuweze kumsubiri aje afike aweze kuongea maneno ya huu mkutano. Tuna uwezo wa kusimama na kumsubiri mwenyekiti. Naona yupo njiani. Uzuri huyu hapa ameweza kufika mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana. Bandu Bandu.
Sala.
Sasa wanakijiji, Hapa kuna shida iliyopo moja wapo kwenye hiki kijiji cha Temwa. Kwa hiyo hapa tuna shida na vijana, maake tunahitajika kwenda katika msitu wa mzee Mabenga. Vijana wetu waliingia hapo kwa tamaa ya kutafuta mali. Sasa hapa tunahitajika kutoka hapa na kwenda kuwatafuta hao vijana, inatakiwa wapatikane. Kwa hiyo kamanda wenu sijajua ameambia nini, maake hii ni shida sana na ni shida sana. Sasa hivi wana wiki 4 hawajafika huku, wapo katika pori hilo. Kwa hiyo anayehitajika kuuliza swali anauliza, maake hapo ni pa kujipanga kweli kweli.
Mkono.
Mwenyekiti Kasorogo,
Ya.
naomba kuuliza, na sisi wanawake tunaruhusiwa kwenda?
Hilo ni swali zuri, maake katika walioenda ni vijana kama nyinyi, na pia mule mule katika msitu kuna wanawake kama nyinyi. Utakapowakuta wana shida watasaidiwa na nani? Wanawake ni lazima kwenda, maake kule tena ule msitu ni msitu wa hatari sana. Kuna kutoka, kuna kubaki huko huko. Kuna vitu makali sana ya kutisha na ya kustaabisha. Pia pale we mwenyewe ni mwanadini, inatakiwa kutuombea Mungu atuongoze tuendapo na turudi salama. Uko tayari kwenda?
Ndio mzee Kaso.
Tuko tayari.
Haya, kwa hiyo watoto inatakiwa wabaki wote kule, tunaenda watu wazima. Kwa hiyo kamanda anaongoza njia mpaka hapo tunapoenda papo hapo. Kamanda. Popote. Eh? Yeah. Mbona mwai nyie mnatembeaje? Siwaelewi mimi.
Bandu.
Mbalala. Babu, kwa kweli mimi nimechoka.
Choka, umechoka nini?
Safari ndefu.
Na wewe?
Kwani nani asichoke?
Umechoka, umechoka.
Safari haina mwanzo wala mwisho. Babu, si tumechoka, tunaomba tukae tupumzike kwanza.
Wenzenu huko wanateswa afu na nyie mnasema eti mmechoka.
Babu, tupumzike kwanza, tutaenda tu kuwatafuta. Tukae tupumzike kwanza.
Mtaenda tu.
Babu, kwa kweli utanisamehe.
Nimewaambiaje?
Mimi nimechoka kwa kweli.
Katika huu msitu ni mbaya sana.
Sandra,
Ambia mama.
Nenda katika msitu wa Devina kuwasaidia hao watu, uhakikishe usionekane.
Ma. Mbona mpaka ngumu kiasi hicho? Unajua akili ya Devina vizuri. Hata ni nzuri.
Uonekane wewe. Na kweli nikiacha mtu mmoja.
Yaani bora tukae kwanza, safari yani haina mwanzo wala mwisho.
Mnanichosha kwa kweli, mimi mnanichosha.
Tushachoka, sio kama tunakuchosha.
Vijana, vijana. Mnanichosha sasa.
Wewe mwenyewe ushachoka, kwa nini usikae upumzike? Saidia babu kukaa. Mzee Kasorogo naye jamani, mtu kashachoka, lakini bado tu anataka aendelee na safari. Ana mwenyewe kwa.